Bila shaka basi, mpenzi mtazamaji wa Afanick TV, leo basi niko katika bunge la mwananchi katika upande wa Chokaa. Vile vile basi kutoka upande wangu kule basi niko na anayesimamia katika upande wa security katika upande huu wa bunge la mwananchi. Vile vile basi katika upande huu vile vile kuna mwenzake ambaye ni sergeant katika upande huu wa bunge la Chokaa. Bila shaka basi niko na mwanabunge hapa na ako na mambo anataka kuambia wananchi katika taifa la Kenya. Ningependa ajitambulishe kwa jina kwanza kabisa.
Asante sana kwa kunipea nafasi. Kwa majina mi naitwa Juma Mwenge wa mtaa, mzalendo halisi na mwanachama wa bunge la Chokaa, bunge la wananchi ya Chokaa. Asante sana.
Bila shaka basi kulingana na jinsi ambavyo unajua kuna wakili hivi majuzi aliweza kupigwa risasi akaweza kufariki. Je, katika maisha ya Kenya kumekuwa na watu wamekuwa wakiuliwa. Kuna jamaa aliuliwa kutoka upande wa Kasipul pale ambaye alikuwa ni MP katika upande ule. Vile vile basi haijaisha miezi miwili mwingine ameweza kuuliwa. Je, unafikiri kwamba katika serikali ya Kenya hivi sasa kutakuwa na watu ambao watakuwa wanauliwa kiholela holela hivyo?
Mi kwanza kabisa nataka kukemea kabisa hii mambo ya kuua watu kiholela holela. Kenya ni nchi ya demokrasia na pia tuko na katiba. Pia tuko na justice system ambaye inafanya kazi. Mtu akiwa na issue na mwenzake aende kotini, aweke kesi ifanyike, apate haki. Hii mambo ya kuchukua sheria kwa mkono wa mtu, unaenda kuua mwenzako, unamkatizia maisha bila kujali familia yake, yeye na hata kazi alikuwa anafanyia wananchi wa Kenya kwa jumla. Hiyo ni mbaya na mimi naweza kataa. Na serikali iangalie hii mambo ya insecurity ni kama inaongezeka. Juzi hapa Ong'ondo Were, mbunge wa Kasipul, aliuawa kwa njia hii moja, hii njia moja ya bunduki na kungojea mtu kwa jam na kumshoot. Tena tumeona huu lawyer Kyalo ambaye pia alienda akafumaniwa kwa barabara na akashutiwa. Na hii ni kesi tu mbili ambayo imekuja kwa media. Kuna mingi zinafanyika kwa bila kujulikana kwa Wakenya na ni mbaya zaidi. Mi naweza sema hii mambo lazima ikome na serikali ifanye juu chini, itafute hao watu na familia hao watu wameuawa wapate justice.
Kulingana na wewe jinsi ambavyo umefanya, unaweza kuwa umefanya upelelezi wako, unaweza kuwa ni watu wako na siasa, ni serikali, ama ni watu wenye ambao wako wanahitaji huyu wakili.
Asante sana. Hii mambo huwezi rule out anything. Inaweza kuwa siasa because tukisikia huyu jamaa pia alikuwa involved kwa mambo ya siasa ya 2022. Hii mambo ya kutoa wakati wa Raila na Ruto walikuwa wanang'ang'ania kiti. Watu wanasema mara walienda asubuhi na mapema kwa Chebukati wakiwa na Amos Wako na wakiwa na Tuju, watu watatu. Hizo ni fununu, mimi sina hakika. Wengine pia wanasema hii profession ya sheria ama kukuwa lawyer iko na maadui wengi. Unaweza enda ufanye kesi kotini na mtu apate justice. Mwenye ameshindwa kesi anaweza kuwa na wivu na wewe na chuki na wewe na akufanyie mambo mingi. So hatuwezi weka kwa hakika ni hii ilikuwa siasa ama kikazi ama deal gone sawa, lakini tutataka serikali ifanye uchunguzi na familia ya Kyalo na hata wengine wengi wapate haki.
Bila shaka basi, kama wewe mwanabunge kutoka bunge la mwananchi katika upande wa Chokaa, ni mbinu gani ungetaka serikali kaweze kuchukua ili kuhakikisha kwamba ile familia ya Kyalo imeweza kupata haki, familia yake imepata haki, watoto wake wamepata haki, na vile vile basi wandani wake na serikali yenyewe ionekane kwamba imefanya kazi katika taifa la Kenya?
Kwanza kabisa nataka serikali ianze na uchunguzi. Mahali huyo jamaa aliuawa inajulikana na DCI wanaweza fanya uchunguzi yao wakitumia mbinu zao za kipekee kuangalia nani alikuwa hapo karibu. Hii pikipiki wanasema mtu alitumia kutoroka scene after kupiga lawyer Kyalo risasi. Hiyo pikipiki itafutwe mwenyewe ijulikane na ambiane alikuwa amebeba nani, saa ngapi na alikuwa anafanya nini.
Uchunguzi wa pana ukifanyika vizuri, familia wa Kyalo watapata haki. Hii mambo hatuwezi sema raia anaweza, ni serikali peke yake ndio inaweza na justice system.
Haya, bila shaka haujamaliza?
Asante, asante sana.
Bila shaka basi jinsi ambavyo nasikia Juma amesema kwamba itakuwa bora zaidi iwapo serikali inaweza kuhakikisha kwamba Kyalo amepata haki, kwa vile basi ana familia, ana watu wenye ambao wanao kuwa wamemtegemea na watoto shuleni, ana mke vile vile, basi ni mtu mwenye ambaye ameonekana akisaidia Wakenya. Mr. Juma, katika upande mwingine basi jinsi ambavyo unajua siasa zinaendelea katika taifa la Kenya, wewe uko katika two term ama uko katika one term?
Yes. Mimi kama mimi sasa, kwa opinion yangu naweza sema niko kwa two term. Sababu gani? Sababu ni kwanza, hakuna haja tutoe a leader before amalize kazi ameanza. Ukiangalia kwa makini, ukiangalia Ruto ameanza miradi mingi, akipewa nafasi hizi miradi zote ameanza inaweza faidi Mkenya wa kawaida. Kwanza kabisa ameanza na kurekebisha mambo ya SHA. Hii SHA ikipewa time na kasoro kidogo kidogo ziko hapa na pale zitengenezwe, ikuwe efficient, inaweza serve Wakenya na wapate huduma mzuri ya afya kuliko hata NHIF. Watu wanasema kitu najua ni kwamba watu hawataki change, na change is like rest. Change ikikuja, wewe ukikataa change ndio itaenda na wewe. So watu wakubali change, wajue lazima tuimarishe mambo yetu za huduma ya kiafya na hata kisecurity, hata kwote ndio tupate huduma mzuri. Juu dunia ina change, na tusipo change sisi ndio tutabaki nyuma kama Wakenya. Tupee Ruto nafasi. Ya pili, anajenga hizi nyumba za wanasema affordable housing. Ingawa kuna siasa mingi kwa hii mambo ya affordable housing, mi naona pia president apewe nafasi yake, tuone hizi nyumba sasa si amezijenga na anaendelea kuzijenga. Ikimalizika hii kitu alikuwa anasema kila mwananchi atapata nyumba, watapata ya ukweli bila kuweka siasa sahihi. Nyumba hazijajengwa ziishe, hazijapeanwa watu hizi zote, kila mtu aseme alikuwa nafaa apewe na hajapewa. So tusimjudge before yeye mwenyewe amalize kazi.
Juma, kidogo tu hapo, ukumbuke kwamba kuna baadhi ya wale, kwa mfano katika upande wa Njenga pale, kuna baadhi ya wale wenye ambao walikuwa wamepewa nyumba.
Time.
Je, nyumba hizo walipewa bure ama wanalipa ama watalipia nyumba hizo?
It is in the public domain that ili upewe nyumba lazima uregister, ulipe pesa kidogo na pia ucommit kulipa polepole. Kwa yeyote ambaye amefanya hivyo na hajapewa nyumba, yeye ndiye ajitokeze aseme mimi nilisa register nikaanza kulipa polepole sijapewa nyumba. Lakini hizi zote unasikia kwa watu wanasiasa wenye wanapinga Ruto, hizo ni hazina misingi na hatuwezi rely on hivyo sasa. So watu wenye umesema Manjenga, ya wenye walipewa nyumba Njenga, wao wenyewe wajitokeze, tulipewa na hatujapata, na mimi sina hiyo habari kama hiyo.
Njenga ya.
Kwa hivyo nyumba bado ziko, unajua ni nyumba ni kitu huwezi ficha kwa mfuko. Nyumba ziko pale na watu wakiingia, kila mtu ataona watu wameingia kwa nyumba.
Na je, ni
Na mtu akiingia kwa nyumba yenye ulifaa upewe, si utajitokeza useme mi nyumba yangu imepeanwa kwingine? Mbona siasa mingi kwa hii mradi?
Na vile vile katika upande huu wa bunge la mwananchi, katika upande wa Chokaa, kama wewe mwenye na ambayo unasema tu term, katika hizi nyumba ambazo zinajengwa katika upande wa Chokaa, najua kuna katika bunge hii kuna mafundi, kuna plumbers, kuna watu wanaojenga. Je, ungeambia nini rais akiwa pale basi akiendelea kupanga mikakati ya affordable houses? Sijui kama ungependa kuombea wakaazi wa Chokaa kazi ya katika nyumba hizo.
Mimi kwanza nataka kuhimiza rais kwa unyenyekevu, hii mradi wa affordable housing alete pia Chokaa, ndio watu wa Chokaa pia wapate miradi, wapate mahali ya kupata kazi hizo ndogo ndogo kama hizo, watu wa mikono, watu wa plumbing, watu wa stima. Unajua project kama hizo za development ikikuja kwa estate, Ina benefit estate yote, hata wamama wenye wanapika tu chakula wakipeleka kwa site wanapata pesa. Huwezi pika chakula ukiwa Chokaa upeleke kaunti mbali, kama tuseme kama kuna affordable housing project inafanyika tuseme Murang'a, huwezi pika chakula hapa upeleke huko, lakini watu wa Murang'a huko wao wenyewe wanaweza benefit. Sasa mi naweza sema akituletea hapa sisi pia tutapata kazi na biashara pia itapanuka na hata uchumi wa Chokaa na Nairobi kwa jumla itaimarika. Kwa hivyo atuletee pia project ya affordable housing Chokaa. Kuna maploti mingi hapa ziko zina lie idle, wanaweza ongea na wenyewe na wabuy na waweke project.
Bila shaka basi Mheshimiwa Ruto, mahali popote ulipo, basi wakaaji wa Chokaa wanasema kwamba ukaweze kuleta affordable houses katika upande wa Chokaa, kwa vile wanahitaji kazi, wanahitaji hizo nyumba, kwa vile pia wao ni Wakenya watakao kukupigia kura na waliweza kukuchagua. Bila shaka.
Nikimalizia, mimi nasema two term kwa sababu the alternative leadership yenye inasema one term hawajatuambia ni nini wanataka kutufanyia wakipewa hii term ingine.
Hawana ajenda.
Hawana agenda. Agenda haiwezi kuwa ni kutoa mtu. Ukisema umetoa wewe unafanya nini?
Aya, katika nikaweze kukurudisha nyuma kidogo tu hapo, ulisema kwamba Sakaja ni one term, Ruto ni two term, Babu Owino ataingia.
Tuta.
Je, nyinyi kama wenye ambao mko nyuma ya Babu Owino, ni ajenda gani mko nayo ya kuhakikisha kwamba mumeng'oa Sakaja?
Sakaja ni wananchi, si sisi ndio tutamtoa kama wanachama. Ni wananchi wa Nairobi yote ndio watamtoa wakiangalia rekodi zake ama venye anawafanyia kazi. Asiporidhisha wananchi wa Nairobi, wakazi wa Nairobi, wao wenyewe watapiga kura aende nyumbani asubuhi na mapema. Ukiangalia fununu, kila mtu, watu wengi sana wa Nairobi wana complain mambo mingi, mara afya, mara usafi, mara security. Hizi zote yeye mwenyewe asipowafanyia, yeye mwenyewe atakuwa amejivote out.
Nairobi ni chafu.
So Nairobi,
Ongea kidogo bana.
mimi nimemaliza hivyo.
Aya, bila shaka basi mwanabunge Juma amemaliza kutoka hapa upande wa Chokaa. Acha nikakaribishe mwenzangu pia akaweze kuongea.
Asante sana.
Asante sana, karibuni sana.
Asante sana, nipe.